Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani leo, bado tungaliki kwenye sura al-Baqara. Tumefika kwenye aya ya 32. Tuko kwenye aya 32. Malaika baada ya Allah tabaraka wa taala kuwaambia waseme majina ya vitu ambavyo alifundishwa Adamu mwenyewe kufundishwa, taadabu ma Allah, wakawa na adabu pamoja na Allah. Allah alipoambia ambiuni biasmai haula, tuambieni majina ya hivi vitu. Qalu subhanak, wakasema utakasifu ni kwako. Ibn Kathir Allah mrehemu anasema hili neno walimuuliza Ali bin Abi Talib maana yake nini? Akasema ni neno ambalo Allah tabaraka wa taala ameridhia nafsi yake kusifiwa kwake, sio neno la kawaida, ni lepesi kwenye ulimi wako na faida zake hivi sasa hauzioni ukilisema haraka haraka, lakini inaingia katika yale maneno ambayo Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, kalimatani, maneno mawili, khafifatani ala lisani, ni mepesi kwenye ulimi, hayasumbui, hangoji kuhifadhi. Akasema thaqilatani fil mizani, lakini mazito sana kwenye mizani. Habibatani ila rahman, Allah anapenda sana. Subhanallah bihamdi, subhanallah alazim. Ulamaa wakiwa katika wakati wa faragha huwa wanakuwa nakithirisha kuyasema maneno. Ibn Uthaymeen anasema alipokuwa kwenye sakaratul mauti rahmatullahi alayhi, walimsikia aseme neno lingine tena ni haya maneno. Wakamuuliza akasema ndio maneno ambayo Allah anayapenda, kwa hiyo napendelea nitoke duniani nafanya na nasema maneno ambayo Allah anayapenda, huenda akanipenda na yeye huko ninapoelekea. Malaika akasema subhanak, Allah utakasifu na kwako, kwa sababu aliona kama Allah aliwawekea sharti nzito, kana kwamba Allah anapinga nao, wakaona kama sisi hatuwezi kufikia huko. Qalu subhanak, wakasema utakasifu ni kwako Allah. La ilma lana illa ma allamtana, hatuna ilmu isipokuwa uliotufundisha.
Innaka antal alimul hakim, wewe ndiye mjuzi mwenye hikma. Qurtubi rahmatullahi alayhi katika hii aya anasema subhanak ay tanzihan lak an ya'lama al-ghaiba ahadun siwak. Allah, tunaepusha hakuna ambaye anajua elimu iliyojificha kinyume nawe. Umeona, anayejua elimu ya ghaibi ni Allah peke yake. Wale wanasema kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua ghaibi wamekosea. Malaika wamekiri wao wenyewe, la ilma lana illa ma allamtana, hatuna elimu isipokuwa uliotufundisha. Wa hadha jawabuhum an qawlihi, wakimjibu Allah alipoambia ambiuni, faajabu annahum la ya'lamuna illa ma a'lamahum bihi walam yataataw ma la ilma lahum bihi kama yaf'aluhu aljuhalu minna. Ni pale penye Allah aliwaambia tuambieni haya majina, wakawa walimjibu Allah, hawakujikalifisha kusema wasioyajua kama watu wajinga miongoni mwetu binadamu. Hawajui, lakini wanajifanya wanajua. Hii ni hali mbaya sana, na mtu mzuri ni yule anajua kama sijui. Qurtubi akatoa nasaih na nayirat, nasaha zenye nuru, akasema nasaha ya kwanza, alwajibu ala man suila an ilmin an yaqula in lam ya'lam Allahu a'lam wala adri. Ni lazimu kwa kila atakayeulizwa elimu asiyoijua aseme hivi, Allah ndiye anajua, mimi sijui. Wajibu kabisa. Iqtida bil malaika wal anbiya wal fudala min al ulama. Ukifanya hivyo unakuwa umejiigiza na malaika, unakuwa umejiigiza kwa malaika na mitume na watu wenye busara na ulama. Wasivyovijua wanasemaga tujui. Lakini qad akhbara as-sadiqu anna bimauti al-ulama yuqbadu al-ilmu. Lakini msishangae, mkweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufahamisha kwamba kwa kufa ulamaa ndipo elimu inachukuliwa. Fayabqa nasun juhal yustaftuna yustaftauna fayuftuna bira'yihim fayadilluna wayudilluna, ndipo patabakia watu wajinga, watakuwa wanaulizwa maswali, wanajibu kwa rai zao, kwa miono yao, kwa akili zao pungufu. Kwanza wenyewe wamepotea, wanafaa wanapoteza na wengine. Na hii hali tunaiona kwenye mitandao ya kileo, watu wanazungumza kwenye dini na wenyewe hawajui. Na ulama wanasema alama ya mtu asiyejielewa mpungufu ni yule anaingia kwenye fani hazijui, kisha anazizungumza anaona kama anajua. Hiyo ni alama ya upungufu. Hamuoni leo watu wanakutana mtu alisoma Kizungu lakini eti ni shehe na yeye. Umesomea ushehe wapi? Nafasi alisomea ushehe, lakini analazimika kama analazimisha watu kama ni shehe. Hawezi kusoma hata Qur'ani kwa kuitizamia kwenye msahafu. Kiarabu chenyewe akisema kuanzia mwanzo mpaka mwisho makosa, lakini anatoa fatwa, anarusha yeye video kwenye Facebook Na yeye yuko na zumu yake, na yeye alikuwa ameshakuwa shehe na anakuwa na wafuasi wanamsikia. Haya ndio Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ni alama ya upungufu na kutojielewa na kujiweka kwenye mambo mazito ya dini. Shehe, bora uingie kwenye sekta za Kifaransa udanganye watu wakumbue waliokisoma. Uingie kwenye sekta za Kiingereza udanganye watu kama wamekisoma wakumbue waliokisoma. Uingie kwenye sekta za matematiki na elimu zingine za kidunia, useme uongo, utapeli watu wakuumbue wenye wanajua, kuliko kuingia kwenye dini wakakuumbua mashehe. Kwa hiyo usichokijua sema sikijui. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu shehe, kuna maswali yalikuwa anaulizwa anasema sijui. Wa amma ma warada min al-akhbar an an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wat-tabi'ina ba'dahum fi ma'na al-aya, farawa al-Busti fi al-Musnad الصحيح له عن ابن عمر أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Qurtubi akakumwagia visa vya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba na matabiini wanafunzi wao, pindi walipokuwa wakiulizwa jambo hawajui, wanasema tujui. Man takunu anta, nani wewe mwenye kila kitu unajua na hali ya kuwa hujui. Ibn Umar radhiallahu anhu anasema alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ayul biqa shar, ayul biqa'i shar. Mtu kwa Mtume akamwambia, ni bonde gani lenye shari, nafasi gani pabaya? Sikia hisi Mtume alivyomjibu sallallahu alaihi wasallam, la adri hatta as'ala Jibrila, sijui jibu la hilo swali lako. Mtume huyo ambaye anapata wahi, lakini wewe unasikia haya kumwambia mtu sijui. Akamwambia sijui mpaka nitamuuliza Jibril. Fasala Jibrila faqala la adri hatta as'ala Allah. Qurtubi aliongeza riwaya si sahihi, aliongeza riwaya si sahihi, la adri hatta as'ala Mikail. Eti Jibril amesema sijui mpaka nimuulize Mikail. Na hii nafikiri inaonyesha kama Mikail anajua kuliko Jibril, lakini sahihi Jibril ni bora kuliko Mikail ilman wa makanan, kielimu na kisehemu. Hiyo ndio malaika wa kwanza. Kwa hiyo huyo upokezi si sahihi wa kusema kama Jibril alisema atamuuliza Mikail, lakini sahihi Jibril alimwambia Mtume swalla salam, na mimi sijui japo kwa ni malaika, sijui jawabu la huyo aliyeuliza mpaka niende kumuuliza Mola. Akaenda kumuuliza Allah tabaraka taala, ndipo Allah akamwambia khairul biqa almasajid. Yani uliza swali limoja, sehemu mbaya, kisha jawabu likaja kwa upana. Na wewe uliza swali lako, watu unaweza kuwafaidisha wenye hawakutegemea. Khairul biqa'i almasajid, akaambia sehemu tukufu ni misikiti. Wa sharruha alaswaq, na sehemu mbaya soko. Masoko ni sehemu mbaya. Kwa hiyo wewe mwenye kupenda kwenda sokoni, kila siku unapita pita sokoni, wala uende hata kununua, unaenda kutizama. Sikiliza, kama sehemu mbaya duniani ni sokoni. Sasa sisi wafanya biashara sokoni, nyie hamna tatizo, Lakini pia nyinyi jitahadharini, kwa sababu hapo mnaishi na ibilisi, ndio nafasi ya majini mengi. Na ndio maana ukiingia sokoni kwa dua hii Mtume alifundisha sallallahu alaihi wasallam, unaibuka unaandikiwa thawabu milioni na kuvutiwa dhambi milioni. Na hapa kidogo, acha nisiendelee hivi, acha tuilete hadithi ya kuingia sokoni. Acha tuilete hadithi ya kuingia sokoni kwa matamshi yake vizuri, ili mjisikilie nyewe wenyewe, maana sio ya kawaida. Na hapa ndo sokoni pameshapigwa vipondo, pameshapigwa vipondo. Sokoni tushasema ni sehemu ya majini na takataka zote. Kwa hiyo pia ni sehemu ya ibada, ukipendezesha hii dua ukaikumbuka ukaiomba. Sikilize matamshi yake kwa urefu na faida zake, ili utakapoenda kuingia sokoni usi khasiriki kuingia kwenye sehemu ambayo Mtume swalla salam ameisifia kama ni sehemu mbaya. Katika Sahih Muslim hadithi kwenye Sahih Muslim, lakini kwenye Tirmidhi, hadithi ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu, na akaisahihisha Sheikh Al-Albani, inasema Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, man dakhala as-suqa faqala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, atakayeingia sokoni akasema hapana mola isipokuwa Allah peke yake hana mshirika, lahu almulku wa lahu alhamdu yuhyi wa yumit, ufalme ni wa kwake, himidi ni za kwake, yeye anahuisha na kuua, wa huwa hayyun la yamut, yeye yuko hai hafi, biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kwenye mikono yake kuna kheri zote na yeye kwenye kila kitu ni muweza. Kataba Allahu lahu alfa alfa hasana, Allah atamwandikia wema milioni. Kama kwanza unasikia wema milioni, mara nyingi ni 1000, milioni sokoni tu. Wamaha anhu alfa alfa sayia, na atamvutia maovu milioni. Wa rafaa lahu alfa alfa daraja, na atamrufaisha daraja milioni. Umeona kama pamoja na ubaya wa sokoni, lakini pako ibada jalila. Kwa hiyo hizi supermarket mnaingia ingia za huku Ulaya makuna sahau sana, zenyewe ni soko. Hizi duka duka kubwa kubwa mnaingia za huku Ulaya na zenyewe ni soko.
Usisahau bwana fadhila hizo, hauzioni, lakini siku utajaliwa kuziona utaomba urejeshe duniani, upewe umri uzidi kuzifanya. Aina wa anasema sehemu tukufu ni wapi?
Msikitini, masjid,
Msikiti duniani, na sehemu mbaya sokoni.
sokoni,
Kwa kifupi tunapata mahali ushahidi. Mtume swalla salam alisema hajui, bali alikujaga mtu mmoja akamuuliza Mtume swali hii Qurtubi ya kusema mimi ni faida yangu ya mfukoni. Kuja akamuuliza Qurtubi, akaja akamuuliza Mtume swali, akamwambia nikifa kwenye jihadi nitaingia peponi, Allah atasamehe madhambi yangu yote? Mtume akamwambia ndio. Yule jamaa anaenda sasa kutaka kupigana, akamwambia Mtume na madeni yangu yote. Mtume akamwambia na madeni yako. Yule jamaa akafanya kama ni hivyo basi acha niende pigana jihadi. Kaenda shehe. Pale pale Jibril akapasua anga kwenye sekunde, ashamfikia Mtume swalla sallam. Swali hukulijibu vizuri, kamweka Mtume kwenye sawa. Mtume pale pale akasema muiteni jamaa, yuko wapi? Muiteni, muiteni asije kufa ghafla. Wakamuita Mtume akamwambia illa dain fa inna Jibrila qad auha ilayya anifa, isipokuwa deni. Madhambi yote anasamehewa, deni hausamehewa. Jibril amenifunulia muda sio mrefu, nenda kalipa madeni yako ya watu ndio kufa kwenye jihadi.
Kila ndugu,
Deni sio kitu chepesi, na deni sio kitu chepesi shi.
hata ndugu.
Bali Ibn Uthaymeen anakuambia alama ya mtu mcha Mungu huogopa deni. Mtu mcha Mungu anakuwa anaogopa deni, hachukui deni isipokuwa labda awe na dharura, yaani amebana hapa sasa, sema hapa penifikia na kula deni. Na pia akiwa na deni anakuwa na uoga na kumwomba Allah amsaidie lilipe ile deni. Hao ndio watu wa Mungu. Mpaka katika hadithi inasema hivi, watu watatu ni haki Allah awasaidie. Mtu wa kwanza alioa na uwezo kwa kutaka Allah amhifadhi na ajistiri. Mtu wa pili ni mtu kachukua deni la watu, nia yake aililipe, yaani anachukua kwa nia alilipe, na mtu ameenda vitani. Kuna ule mtu anachukua ile deni sitalilipa bana, au watatusamehe bana. Hiyo ni hatari sana, ni alama ya unafiki. Katika alama za unafiki na hiyo imo. Na Mtume swalla sallam, mtu akaja akamuomba pesa, akamuomba Mtume akaenda kukopesha, alienda kukopesha nyumbani kwake, alikosa chakula, akaona pia tumefikia hapa, sasa kweli tunaikaga na njaa hapa kwangu, lakini hapo tumefikia hali nzito. Akaenda kukopesha, mtu akamwambia sina isipokuwa kambuzi kadogo. So kambuzi ukachinja kadogo, wakala hivyo. Pakaja ngawira katika Baitul Mali Muslimin, mbuzi zikapatikana, akaambia mlipeni mbuzi yake, akampa mbuzi mama. Akamwambia Mtume, mimi nikupa kambuzi kadogo, mbona nipa mama? Mtume akasema ahsanukum qadaa, ahsanukum khuluqa, ahsanukum qadaa. Ukitaka kumjua mtu amekuwa na tabia nzuri ni yule anayepolipa analipa vizuri. Na Mtume swalla salam akasema layul wajid dhulm, kumchelewesha mtu kumlipa deni lake na unavyo ushapata ni dhulma, huko na mzulumu, unapata dhambi za kudhulumu. Akiomba dua ambayo inakuangamiza. Ushapata hela, jamani, mimi nitakulipa mwisho wa mwezi, sawa. Unapata, unajifanya kama hujapata.
Unajisahaulisha, ni ule mdhulumu. Kuna watu wakikopesha wenyewe hawasahau, atakudai na alarm ataweka siku ya kukulipa, ya kudai. Lakini tatizo yeye akikopesha yote amesahau. Abu Bakr Siddiq alikujaga bibi akaambia, nakuja kudai urisi wa mjukuu wangu. Abu Bakr Siddiq akaambia, irji'i hatta as'ala an-nas, akamwambia rudia, nataka niwaulize maswahaba wenzangu. Abu Bakar Siddiq ndio sahaba wa kwanza kwa elimu, anawashinda maswahaba wote. Chama cha Ibn Taymiyyah kwenye Manhaj an-Nabawi anawashinda maswahaba wote elimu, lakini ona swali la hubitikize, anamwambia subiri, nataka niwakusanye maswahaba niwaulize mwenyewe kuna elimu. Leo eti ni shehe hauulizaji na hakuna wajuu yako, bali hata ukigundua kama umekosea hujirejei. Wa kana Ali yaqul, Ali alikuwa anasema wa baradaha ala alkabid, maini yangu yalikuwa maini yangu yana baridi, yaani kila baridi umekufa shehe. Thalatha mara kwa bila kusema mara tatu. Unaambia Ali, wama dhaka ya amira almu'minin, maneno gani uko nasema amira almu'minin? Qala an yus'ala ar-rajulu amma la ya'lam fayaqul Allahu a'lam. Ni vizuri mtu akiulizwa vitu asivyojua aseme sijui. Yaani bora mtu ufe kuliko kuulizwa vitu ambavyo hujui ukasema unajua. Wasaala Ibn Umar rajulun an mas'ala faqala la ilma li biha, mtu mmoja alimuuliza Ibn Umar maswali akamwambia sijui. Falamma adbara ar-rajulu qala Ibn Umar, alipoenda Ibn Umar akawa anafurahi anasema ni'ma ma qala Ibn Umar suila amma la ya'lam faqala la ilma li bihi. Neno lizuri sana Ibn Umar amesema alipoulizwa kitu akasema sijui, sijui. Kwa hiyo tuko Islam, Qurtubi akaendelea akitoa visa hiyo vingi vya kuonyesha umuhimu wa mtu kusema sijui. Tuchukue hichi cha Imam Malik, anasema sami'tu Ibn Hurmuz yaqul. Ibn Hurmuz katika walimu wa Imam Malik, katika ruwatu thiqat, Bukhari apokea hadithi zao na Muslim. Yaqul yanbaghi lilalimi an yuwarritha julasaahu min ba'dihi la adri hatta yakuna aslan fi aydihim. Shehe inabidi uwarithishe, uwazoweze ambao mnaikaa nao, wazoee kwako tabia ya sijui, hiyo ni asli kwenye mikono yao. Fa idha suila ahaduhum amma la yadri qala la adri. Liseme hilo neno sana shehe mbele ya wanafunzi wako, ila wenyewe wazoee. Na kadiri gisi mtu elimu inavyozidi kuwa kubwa, ndivyo gisi mtu anavyozidi kusema sijui. Na kadiri gisi mtu elimu yake inakuwa ni chache, ndivyo gisi mtu anajua kila kitu. Wa dhakara al-Haytham ibn Jamil qala shahidtu Malik ibn Anas suila an 48 mas'ala faqala fi 32 minha la adri. Imam Malik alifikia hatua mpaka akawa ni shehe wa mashehe, watu wakawa wanasema haifai shehe wowote kujibu swali wa Malikun fi Madina. Mpaka watu wakaona sasa, huyu Maliki ni nani?
Mpaka mashehe zetu wakubwa wote wakaanza kujibu maswali mpaka yeye. Wakamtumia masala 48. Endeni mkamuulize maswali haya 48. Imam Maliki akasema kwenye maswali 32 sijui. Alibaki mangapi? Ajibu mangapi? Maswali 48.
16.
Akasema kwenye maswali 32 sijui.
12. 12.
16.
Sinjua nijibu 12.
Maswali 48. Akasema maswali 32 sijui.
Na tena kwa 18.
Hesabu na washinda.
16, alijibu 16, 32 akasema juu.
16.
32 akasema sijui.
Akajibu 16.
16.
Sijui maswali madogo sana.
Hata nusu.
Na nakumbuka kwa shekhe wetu Sheikh Al-Abbadi Al-Badri hafidhahullah, ili neno tumelizoea sana, sijui. Mpaka kuna wakati hata maswali anajua alikuwa anasema sijui, kwa zoezi wanafunzi sijui. Mimi nakumbuka mwanzoni tulikuwa tunakaa kwake kwenye Tirmidhi, akafika ile hadithi ya mtu akifuga mbwa anapunguziwa kiwango fulani cha thawabu, akatosharishia hadithi kwa mapana. Baada ya miaka 4 tulipofika hiyo hadithi kwenye kitabu kingine, wakamuuliza ni kiwango gani mtu anapunguziwa thawabu akifuga mbwa, akasema sijui. Nikasema bila shaka shekhe anajua, ashatufundisha masala, lakini anataka kutufundisha sijui. Mpaka Qurtubi anasema wa mithluhu kathirun ani sahaba watabi'in wa fuqaha almuslimin. Anasema hivyo visa vya ni vingi sana kwa maswahaba na matabi'in na mafuqaha wa Kiislamu. Wa inma yuhmalu ala tarki dhalika diyasa wa adami al-insafi fi al-ilm. Mtu ambaye hachukui tabia ni wale watu ambao anataka awe kichwa, yani anataka awe kichwa cha mashia, anataka awe mashia wengine, au mtu mwenye hana uadilifu, hana insaf. Qala Ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr anasema min barakati al-ilmi wa adabihi al-insafu fihi, ili upate baraka ya elimu na adabu. Kujua mtu mwenye iko na adabu ya elimu ni mtu iko na uadilifu katika elimu, sio mtu ambaye anakosa uadilifu. Ukiona anaijua kubali anajua, sio mwenye kujua ni wewe peke yako. Ukiona mtu anasema ametoa mawaidha mazuri, msifu. Hayo sio mazuri, mwana mjue kuona mazuri, wewe mnasifu sifu tu, hayo sio insafu. Wapo wenzako wanamsifu. Waman lam yunsif lam yafham wa lam yatafaham. Ukikosa uadilifu katika elimu, Allah hatakuwafikisha kufahamu. Wanatukana watu wanakushinda elimu, au unawakosoa mashehe hadharani. Hii ni adamu linsafu fil ilm. Washehe wenzako usiwakosolea hadharani, isipokuwa kwa adabu za kukosoa. Imam Malik anasema ma fi zamanina shay'un aqall min al-insaf. Imam Malik Madina, ule wakati wa wanafunzi wa maswahaba tabi'in, anasema nilichogundua Madina kwa hivi sasa. Imam Malik anasema nilichogundua Madina kwa hivi sasa kwa ulamaa wake, katika vitu ambavyo vimekuwa vidogo ni watu kutokuwa waadilifu. Insafu maana yake nini? Insafu ni kumpa mtu haki yake.
Na Allah akaisifia akasema, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, hata kama baina yako na mtu kuna sintofahamu, kuna kutopendana, mpe haki shehe. Qultu, sikia Qurtubi anashinikiza maneno ya Imam Malik, hadha fi zamani Malik fakaifa fi zamanina al-yawm alladhi amma fina al-fasad wa kathura fihi at-tagham. Huyu ni Imam Malik anasema ule wakati wa mwaka wa 100 na ziada, eti watu waadilifu wamekuwa wadogo. Angekuja wakati wetu Imam Qurtubi mwaka 500 ambapo uharibifu umezagaa na waharibifu wakazagaa, watuliba fihi alilmu lidiyasa la lidiraya, watu wakatafuta elimu ili wapate dunia au tajiri. Tushasikia mashehe wanakuwa shehe siku hizi bana, mashehe ndio kwa matajiri. Mtu anaenda kutafuta pesa sababu utajiri. Wazazi wanamnasihi mtoto wao. Zamani mashehe walikuwa na wazarau, hivi mashehe walikuwa na magari, ndio wako na manyumba. Hivi mashehe ndio watu wanawakimbilia waoe. Mtoto wangu nenda ukasome na wewe shehe. La lidiraya bal liriyasa bal lidhuhuri fi dunya wa ghalabatu al-aqrab, bal libaya zaidi ya hilo, kuna watu wanasoma elimu ili ajulikane, na atafanya kiki kwenye elimu mpaka ajulikane. Ataenda kupambana na vigogo vilivyojulikana ili ajulikane. Unajua, mtu ambaye anajulikana sana, mtu ambaye ana wafuasi wengi, ukimpiga rad ukamsema vibaya, wale wafuasi wake wote si watakusikia na wanajulikana. Wa ghalabat al-aqran bilmira waljidal, bali watu wengine anasoma elimu ili aende kubishana na wenzake, yani anasoma elimu kwa sababu ya mabishano. Alladhi yuqsi alqalb, ubishi katika elimu unafanyaga roho inakuwa ngumu. Wayurithu dhighn, ubishi, kubishana bishana sana kunasababishaga panakuwa bifu baina yenu, hampendani. Wadhalika yahmilu ala adami taqwa, ubishi unafanyaga mtu akose uchamungu. Wa tarki alkhawfi min Allah ta'ala, unakuwa umeogopi tena Allah. Aina hadha mimma ruwiya an Umar radhiyallahu anhu waqad qala, watu wanapenda kubishana ili ashinde. So vibaya mkanakish kwa sababu ya faida, lakini mkifikia kunakish kwa sababu mimi kushinde, mimi nionekane. Imam Al-Albani alikuwa anasema hubu dhuhuri yuqassimu dhuhur, kupenda kujulikana unapasuaga mgongo, kwa sababu utaingia kwenye vitu ambavyo ni vizito ili ujulikane tu. Akaleta kisa cha Umar kuonyesha tawadhu ya maswahaba. Umar amesimama mimbarini akatoa hutuba kali, la tazidu fi muhuri nisai ala 40 uqiya, asithubutu yoyote kuzidisha mahari atakapoenda kuoa zaidi ya kiwango fulani, akatia kiwango kidogo, kile kiwango cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaozesha mabinti zake. Mtume alikuwa anaozesha mabinti zake mahari ndogo. Baadhi ya ulamaa walipiga hesabu wakasema kwa leo ni kama hela ya Burundi 400,000. Sasa 400,000 bana, eti 400,000 bana, yani maisha ya zamani, yani maisha ya zamani 400,000 zilikuwa ni nyingi. Hapana, haya leo hapana, 400,000 wanakusudia hizi za leo, hizi za leo, gisi maisha yanaenda na kupanda ndivyo gisi wanaenda wanazikadiria. Subu tu leo Afrika tosha Ulaya, uende kumtolea mtu mahari ya 400,000.
Uko nguvu.
Kuna wenye wanaweza lakini bwana atataka wazidishe.
Kuna wanawake wanaweza
Hakuna.
Ya bwana atataka wazidishe.
Hakuna. Nani? Nani huwa mkana
Afrika, mwanamke wa 400,000 akubali. Je, Ulaya sasa
Anakuambia mwanaume anamkujua.
anakwambia mimi mwanamke fahari, mimi mwanamke fahari, bila dala 2,000 huninyanyua, dala 1,000, dala 1,500.
15 ngapi?
Hiyo dala elfu kwa nyumbani ya ngapi?
Milioni 3, 5 dola elfu milioni 5.
5.
Leo watu wanaolewa milioni 5.
Kwa vile ndio nafanya kitu.
Nani anakuambia ufanye kila kitu hizo hizo?
Makosa kidogo.
Umar akatoa hutuba, atakayesubutu kutoa mahari zaidi ya mahari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, awezesha binti zake, faman zada alqaitu ziyadatahu fi baiti, na mnyang'anya na iweka nyumba ya Waislamu, Waislamu faidiki. Mchezo ni faqamat imra'atun min sawbi an-nisa tawilatun fiha qatas faqalat wama dhalika laka wama dhalika laka. Mwanamke mmoja mrefu alikuwa na pua lake lidogo lidogo, akasimama pale msikitini, pale pale msikitini, hakumwacha Umar msikitini kwenye hutuba, akaambia huna ruhusa hilo jambo. Sio mwanamke wa kawaida, kwa anaeshazeeka, hamuogopi Umar, si wamekuwa pamoja, wanajuana, huyu ni mwenzangu, hata kama ni shehe wenu, mimi huyu ni mwenzangu, tumekuwa naye. Qala walima, Umar akawa mtawadhi, hakusema mkamateni mwanamke, mfungeni mwanamke, hana adabu, mwanamke hajiheshimu, anakuja kupiga kushindana na Amir Mu'minin. Akaambia kwa nini? Qalat lianna Allah azza wa jalla yaqul, ila mwanamke akamwambia kwa sababu Allah amesema ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a, kimpa mwanamke mali zimejaa, yani dhahabu zimejaa, yani umechukua ngozi ya ng'ombe ukajaza dhahabu kampa mwanamke, usichukue lolote. Kama si hizi hela nyingi, pesa nyingi hizi Umar. Faqala Umar imra'atun asabat wa rajulun akhta. Katika tawadhu ya Umar akasema mwanamke alipatia na mwanaume akakosea, dalili ya kwamba na mwanamke anaweza akapatia, mwanaume akakosea, lakini kisa sio sahihi, kisa hiki sio sahihi, lakini tu kimetuonyesha kwamba maswahaba walikuwa tawadhu. Mtu mmoja alikuja kwa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu akamuuliza maswali, Ali akajibu. Mtu mwingine akamwambia Ali, sala rajulun Ali radhiallahu anhu masala faqala fiha faqala rajul laysa kadhalika. Pia mtu mmoja akamuuliza Ali maswali, Ali akamjibu. Yule jamaa akamwambia, yule mwenye kuuliza wana kisa watu makorofi, akamwambia Ali, aha, umekosea. Ali anakosea. Ali akamwambia jibu lake ni aje? Akaambia majibu yake ni hivi na hivi na hivi. Unajua kisa nini mwambie? Asabta wa akhtatu, ulipatia mimi nimekosea. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kila juu mwenye elimu kuna mwenye elimu. Hawa ndo maswahaba, lakini sisi sivyo tulivyo. Mtu mmoja alifitinisha wenzake, tunamuita kwenye elimu mufti al-khinfishar, anaitwa mufti al-khinfishar. Huyu jamaa kana yufti kulla sailin duna tawaqufi, yeye alikuwa anajibu maswali wala hakuna asiyolijua. Ya talib al-ilmi tawadhu wa taallam la ajli, mwanafunzi wa elimu jishushe, ujifunze kusema sijui. Wahdhar at-tahalum fa innahu atabatu ad-dukhul, fa innahu atabatu ad-dukhuli qawli ala Allah bila ilm, jitahadhari na kujifanya unajua. Hiyo ni njia ya kufungulia mlango ya kwenda kumsemea Allah uongo. Fafutina aqranuhu lidhalika faajma'u amrahum ala imtihanihi liyakshifu zaifa, wenzake wakawa wamefitinika, lakini huyu kweli amesoma elimu gani? Yeye kila swali anajibu. Mbona tushasikia mtume kuna wengine alikuwa anamshinda. Wakasema tukae chini tukusanye swali alikuwaje, tuone kama ni mkweli au ni tapeli.
Fanahatu kalimatan laysa laha asl wa hiya alkhinfishar, wakatafuta maneno, mtu mmoja akaleta herufi ya khi, mwingine akaleta herufi ya nun, mwingine ya fe, shin, alif, ra, wakapata kineno kinaitwa khinfishar, hakikuwagi hicho kineno. Wasaluhu anha faala albadihati jaa biha shawmaa la tubara sham'a tuzji al-ara walwaa. Wakamuuliza, aenda kwa mufti kwa msikitini, anajibu tena maswali yenu, leta leta. Watu wanamuuliza, watu wanamuuliza, akaja kama tuna swali letu, neno khinfishar katika lugha ya Kiarabu maana yake nini? Qala samajatu lmufti innahu nabtun tayyib raiha tambutu bi atrafi lyaman. Kama hamjui khinfishar, mwisi mashehe wenzangu, hilo ndilo washindeni. Akaambia ni majani yanakuwa naota Yemen, idha akalathu libil aqada labanuha, hayo majani ngamia ikiala huwa haitoi tena maziwa. Napokuwa hata mashairi walibanga katika hayo majani hapo kwenye mashairi ya Kiarabu. Qala shairuhum laqad aqadat mahabbatuhum fuadi kama aqada alhaliba alkhinfisharu. Eti mshairi mmoja amesemaga, kifua changu kimeisha, kimeondokewa na mapenzi yenu kama gisi ngamia ikithubutu kula majani ya khinfishar, maziwa hayatoki. Waqala al-Antaqiyu kadha waqala fulan waqala fulan, akawatepetesha na mashairi ametengeneza ya uongo. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama mnashangaa hata mtume amesema yake yake. Fastawqafuhu waqalu lahu kadhabta ala haula fala takdhib ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wakaambia basi sasa, sikiliza kaki, tumeridhia wasemee washairi uongo, usisubutu kumsemea mtume sallallahu alaihi wasallam uongo. Fahaqaqa ladaihim anna dhalika almiskin jarabu kadhib wa aibatu iftira fi sabili taalumi. Wakafika gundua kama kumbe huyu pitapeli anakuwa anadanganya watu. Kwa hiyo tukiwa Waislamu tujitahidi sana kutosema tusiwajue kitu cha hujui, sema sijui, na kitu ambacho haukikumbuki vizuri sema nadhania, na hata ukijifunza siku nyingine kusema kitu sijui, sema sijui. Hata kama unakijua sema tu sijui, ili wafundishe watu sitojua, kutojua. Lakini leo mtu anaikaa kwenye mtandao anawajibia watu maswali, kwanza hata Qur'an hajui kusoma. Malaika wanaambia Allah la qalu subhanaka la ilma lana, Allah hatujui. Ndio Allah kaambia kwenye aya 32, ya Adam, qala ya Adam anbi'hum bi asma'ihim, neno kawaambia sasa wewe Adam, neno kawape fatwa. Falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard, alipowaambia Allah kaambia malaika, si nimekwambieni kwamba mimi najua yaliyojificha mbinguni ardhini, wa a'lamu ma tubiduna wa ma taktumun ma kuntum taktumun, na ninajua ambayo mnayadhihirisha na ninajua pia ambayo mnayoficha. Qurtubi anasema fi hadhihi aya dalilu ala fadli alilmi wa ahlihi, hii aya inaonyesha fadhila za wana wa elimu na wenye nayo, tuwape heshima zao. Na katika hadithi, wa inna almalaikata la tadau ajnihataha ridan li talibi alilm, malaika huweka mbawa zao kwa kumridhia mwanafunzi wa elimu. Yani wanajishusha, malaika wanashusha mbawa zao wakimwona mwana elimu, mwanafunzi wa elimu, wanajishusha mbawa zao. Wa inna ma taf'alu dhalika li ahli alilmi khassa min baini sa'iri iyali llah, malaika huwa hawajishushi isipokuwa kwa wana wa elimu tu. Lianna Allah ta'ala alzamaha dhalika fi Adam alayhi salam fataadabat bidhalika aladab, kwa sababu Allah aliwalazimisha malaika wamheshimu Adam kuanzia kwa Adam mpaka kwa watoto wa Adam. Wakimuona mtu kuna elimu, malaika wanajishusha, wananyenyekea, wanajiweka chini.
Kisha wewe tatatawal, unajipandisha mbele ya mtu anakushinda elimu, anakutangulia, unamtukana tena unathubutu kusema hata jina lake vibaya. Fakullama dhahara laha ilmun fi bashar khada'at lahu wa tawada'at wa tadhallalat i'zaman lililmi ahlihi wa ridan minha bitalabi lahu washughul bihi. Eti malaika kila wanapomuona mwanadamu ambaye yuko na elimu wanajishusha, wanajizalilisha, wanamheshimu katika wanadamu. Hadha fi tullabi minhum fakaifa bil ahbari fihim warabbaniyina minhum. Ndo malaika wanajishusha kwa wanafunzi wa elimu, vipi kwa mwalimu sasa? Qurtubi ameshindwa kuvumilia mpaka kaomba dua hii, ja'alana Allahu minhum wa fihim innahu dhu fadlin adhim. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwao, maana yeye ndio mwenye fadhila kubwa. Malaika na wanadamu wapi bora? Ikhtalafa alulamau min hadha albab, ayuma afdal almalaika au banu adam ala qawlain. Wametofautiana ulama, nani bora, malaika au wana wa Adamu? Fadhahaba qaumun ila anna ar-rusula min al-bashar afdal min ar-rusul min al-malaika, kwa sababu kwenye malaika pako vijumbe na wasiokuwa vijumbe, pako vijumbe na vipenzi wa Allah, na kwa wanadamu pako vijumbe na vipenzi wa Allah. Vipenzi wa Allah maana yake ni wale watu wanafanya ibada. Wengi katika watu wa sunna, Imamu Qurtubi hakuweka maswala vizuri, lakini Ibn Taymiyyah ndio aliweka maswala vizuri. Kama wengi hata Ibn Hajar fi madhkur, wengi katika watu wa sunna wanasema kwamba vijumbe binadamu, mitume binadamu ni bora kuliko mitume malaika. Wal awliya'u min al-bashar afdal min al-awliya'i min al-malaika, na wacha Mungu katika wanadamu ni bora kuliko wacha Mungu kimalaika. Wadhahaba akharuna ila anna al-malaa al-a'la afdal, na kuna wengine wanasema kwamba malaika wale wa juu ni bora kuliko watu, wakatoa dalili ya Qur'ani. Allah asema ibadun mukramun, malaika ni waja waliokirimiwa, la yasbiqunahu bilqawli wa hum biamrihi ya'malun, malaika hawamtangulii Allah tabaraka wa taala, malaika hawamtangulii Allah tabaraka wa taala kwa kauli. Allah akisema hawamtangulii na wanafanya amri zake. La yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, hawamwasi Allah aliyoamrisha, wanafanya aliyoamrisha. La yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah wala almalaikatu almuqarrabun, Masihi hawezi kuwa Masihi hawi isipokuwa ni mja wa Allah, wala hawafikilii malaika waliokuwa karibu na Allah. Na Allah akasema, qul la aqulu lakum indi khazainu Allah wala alamu alghaiba wala aqulu lakum inni malak. Ewe Mtume Muhammad, waambie mimi sina hazina ya Allah na sijui elimu yaliyojificha na sisemi kama niko malaika. Na kwenye Bukhari Allah anasema in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin lahu fi mala'in khairin minhu, atakayenitaja kwenye kundi yaani la binadamu, binadamu anamtaja Allah, yeye atakutaja kwenye kundi la malaika bora kuliko hao wanadamu. Basi baadhi ya ulama wakachukua hizi dalili wakasema kwamba zinaonyesha kama malaika ni bora kuliko binadamu, na hiyo ni kauli ya wengi katika watu wa logic na wengi katika watu wa bid'a na wengi katika watu wa kutumia akida kiakili, lakini watu wa sunna wengi wanasema malaika na wanadamu ni bora kuliko malaika kwa sababu ya Adam alifadhilisha mbele ya malaika, na Allah akasema innal malaika, Mtume akasema innal malaikata la tadau ajnihataha ridhan li talib ilm, malaika wanajishusha, wanadhalilika kwa mwanafunzi wa elimu wa kibinadamu licha ya shehe. Kwa hiyo Imam Qurtubi akaendelea kinukuu baadhi ya mambo na kunukuu baadhi ya kauli za watu, lakini kwa kifupi hiyo ndo kauli sahihi. Akamalizia katika hii aya ya 33 akasema, Allah aliwaambia malaika, inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, mimi najua elimu iliyojificha mbinguni na ardhini. Dalilun ala anna ahadan la ya'lamu min al-ghaibi illa ma a'lamahu Allah. Hii ni dalili kwamba hakuna anayejua elimu iliyojificha isipokuwa yule ambaye kafundishwa na Allah, kal anbiya au man a'lamahu Allah ta'ala, kama manabii na wale ambao Allah amewafundisha, anaweza kawapa elimu fulani fulani za ghaibu, lakini sio kwamba eti wanayo. Falmunajjimuna walkuhanu wa ghairuhum kadhaba. Kwa hiyo wafumu, wapiga ramli, wanaodai elimu ya ghaibu waongo. Unampeleka mtu wanakwambia shangazi yake bali mroga, mnaanza kugombana, shangazi ni mrozi, mchawi, mna familia mnaacha kusemeshana, mnatengana, waongo na kuchonga chini, hawajui elimu ya ghaibu. Kisha Allah akasema, wa a'lamu ma tubiduna wa ma kuntum taktum, mimi najua mnasema, mnadhihirisha na mnaficha. Kwa nini Allah amewambia hivyo malaika? Anasema ni kwa sababu, anasema Ibn Abbas bin Mas'ud na Sa'id bin Jubair, almuradu bihi wa a'lamu ma tubiduna ay min qawlihim ataj'alu fiha man yufsidu fiha, najua yenye mnadhihirisha, kwa sababu alisema kwamba tunajua Allah anataka kuumba binadamu watafanya ufisadi, ndio Allah anajua. Na hayo nimesema nayajua na yenye mnaficha. Almuradu ma katamahu iblisu fi nafsihi min alkibri wal ma'siyah, nimekuwa najua na mnaficha. Ibilisi najua kama ameficha kwa nafsi yake kiburi, kama hata msujudia Adam hata nimwamrishe aje. Kwa hiyo Allah akawa anaficha hizo habari zote. Hiyo Allah tabaraka taala hakuwakaripia malaika kwa neno lao hilo, lakini alikuwa anawaelekeza na malaika wakawa kuna adabu nzuri, lakini adabu ya wanadamu sisi sivyo, hasa wakiwa waovu. Ndio maana wanadamu wakiwa cha Mungu ni bora kuliko malaika, lakini ikiwa wakiwa waovu ni wabaya kuliko minyama. Inna alladhina yunadunaka min warai lhujurati aktharuhum la yaqilun, watu wengi wanakuita wanakunajia nje ya pazia, wengi wao hawana akili. Hii aya inasemekana kama imemteremkia jamaa mmoja anaitwa Uyaina. Huyu jamaa alikuwa na kabila lake likubwa kweli, lakini alikuwa ni mtu haelewi. Ndio yule alikuja kumtembelea Mtume swalla salam, akapisha hodi. Mtume akamwambia nani nani? Akasema Uyaina. Mtume akamwambia Aisha, innahu rajulun fajirun fasiqun munafiq, ni mtu muovu munafiq. Mtume akamfungulia mlango akamkaribisha kwa taadhima, akafurahia, karibu, vipi habari, akafurahi kabisa. Aisha sasa alienda, Aisha akamwambia Mtume, sikuzoei katika hii hali. Mtume akamwambia katika alama za watu wa motoni au katika watu wabaya ni mtu watu wanamuogopa kumfahamisha ukweli kwa shari yake. Mtu kwa tabia badilika, yaani mtu sababu nitamfikia je, kwani Msahi kumwambia ukweli, lakini atakayenitokea baada ya hapo sitajutia mimi. Mimi ni alama ya unafiki shi. Kuwa mlaini, kuwa mpole mpaka watu wakufikie, kwa sababu kama ukiwanyima watu fursa ya kukufikia utawasababisha kutete, utakuwa wakufikia, watakuteta. Kwa hiyo kuwa mlaini, mpole, kifanya kosa utakufikia na kuna sia wanakuwa unafanya kweli, lakini mnaona umekosea, sijafanya hivyo, mimi sikufanya hivyo, nimekosea, lakini asanteni kunifikishia, au ni kweli nimefanya, nimekosa, nimefanya, Allah nisamehe. Lakini iwe ni kweli iwe ni uongo, watajutia. Utokea bifu mpaka watajutia. Mfano, anakwambia ni ukweli, unakasirika, au akisema uongo, ndio sasa unakasirika zaidi. Ndio Uyaina ilikuwa na tabia. Mtume akamwambia Aisha, huyu jamaa yuko na kabila likubwa, nikimwonyesha kama ni muovu, hata ile kabila lake atalifanya liwe jeshi likubwa la kunipiga vita, nitajikalifisha kusema nimshinde. Kweli naweza kumshinda, lakini nitachukua nguvu nyingi. Hata Uyaina nao hii aya imemteremkia yeye, alikuwa anamkosea hata mtume adabu. Mtume kwa ndani, yeye anamwitia nje, Muhammad, Muhammad. Allah asema, jana tumesoma kwenye sura Nur, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'd. Kumuita mtume, msimuite mtume kama mnavyoitanaga nyinyi. Mtume muite Rasulullah. Bali Ibn Umar akwambia tuko tunawajua biduu ya upungufu wa akili. Wanakuja kuuliza, akija tu kuuliza mtu, akija kuuliza swali mtu, tutajua kama ni mbedui au mtu wa mjini. Akisema tu ya Muhammad, huyu ni mbedui. Lakini akija akisema ya Rasulullah, huyu ni mtu wa mjini, ana busara. Kwa hiyo pia tutizame jinsi ya kuita watu wazuri na kuwapa watu heshima ambao wako na heshima, na pia tujitahidi kuwa na akhlaq njema, tuwe na tabia njema ambazo zitatufanya watu tufikie kwa wepesi na tusiingie katika tabia za watu motoni. Na kwa kumalizia kabisa, nikaleka kisa ambako alikuwa nikasema Qurtubi alifanya akarudia hapa, akasema, anasema Mahdi ibn Maimun, kunna inda al-Hasan fasalahu al-Hasan ibn Dinar ma alladhi katamat al-malaika. Tulikuwa kwa al-Hasan, Hasan ibn Dinar akamuuliza malaika walificha nini? Mbona Allah anasema mimi najua malaika mnaweka wazi na mnaficha, walikuwa walificha nini? Qala inna Allah azza wa jalla lamma khalaqa Adama ra'at al-malaikatu khalqan ajaba au khulqan ajaba, khulqan ajaba, ra'at al-malaikatu khalqan ajaba. Eti wakati Allah tabaraka wa taala alipomuumba Adam, malaika waliona kama ni kiumbe wa maajabu, wakaannahum dakhalahum min dhalika shay, kana kwamba wameingiwa na kitu kwenye nafsi malaika. Qal thumma aqbala ba'dhum ala ba'd wa asaru dhalika bainahum, kisha wakawa wanaambiana wao kwa wao siri, hawadhihirishi. Yani Allah alimuumba Adam mwenyewe akamuona Adam akaona kiumbe cha maajabu, akawa wanaambiana siri kwa siri. Faqalu wama yahumukum min hadha almakhluq, wakaambia achana naye, achana naye, hana lolote. Inna Allah lam yakhluqu khalqan illa kunna akrama alayhi minhu. Uwivu ile wivu. Malaika akamwambia, wewe unajua kama Allah hajawahi kuumba kiumbe isipokuwa sisi ni bora tu. Wenyewe walikuwa ni bora. Sasa wanakuwa wanaona jinsi Allah anavyoumba viumbe. Waliona majini. Majini yaliumbwa siku ya ngapi?
Maji.
Mimi sahau.
Ya tatu na ya nne na ya Ijumaa.
Malaika waliumbwa siku ya tatu.
Ya tatu.
Kwa chini ya
Majini yakaumbwa siku ya nne.
binadamu.
Wanadamu wakaumbwa siku ya Ijumaa. Sasa majini anaandika majini, malaika ndio alianza kuumbwa. Yalipoona malaika wanaumbwa, malaika wakawa bora kuliko majini.
Alipoumbwa Adam akasema tutakuwa bora kuliko hii ya neema, sisi ni wa karibu na Allah.
Mm.
Ndio Allah akamwambia wa a'lamu ma tubiduna, najua mnayodhihirisha, wa ma kuntum taktumun, na nyinyi mlikuwa mnaficha wakati Adam anaumbwa. Kwa hiyo ndipo Adam akaumbwa na akawa bora kuliko malaika. Kwa hiyo hii wallahi ni sharafu kwetu.
Mm.
Tujitahidi kupambana kwenye maisha, tuwe wacha Mungu, tufanye uzuri, tutakuwa bora kuliko malaika, na Allah atatukirimu kuliko malaika.
Mm.
Na pia tukijitia kupuuzia, tutakuwa kama jinsi tumesoma kwenye Sura Al-Furqan leo. Allah akasema araaita man ittakhadha ilahahu hawahu, unawaona wale ambao walimfanya Mungu wao ni matamanio. Kuna mtu Mungu wake ni matamanio yake, pia matamanio yampeleka ndipo anaelekea. Huyu matamanio ndio unaabudu matamanio. Kisha Allah anasema am tahsabu anna aktharahum yasma'un au yaqilun bal hum in hum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Mnaona watu ambao hawana akili, hawasikii. Am tahsabu anna aktharahum yasma'un au yaqilun, mtu mwenye hasikii maneno ya Allah, Allah anasema mtu mwenye hasikii maneno ya Allah hayaweki kwenye vitendo, anakuwa hana akili. Am tahsabu anna aktharahum yasma'un au yaqilun, mtu mwenye hasikii maneno ya Allah usiseme kama yuko na akili au anasikia, bal in hum illa kal an'am, huyu ni kama mnyama, bal hum adallu sabila, bali anakuja kuliko mnyama. Kwani kwa sababu inaeleweka, mwanadamu yuko na akili, kwa ile akili yake akiibuka pepo anashinda malaika. Mwanadamu yuko na matamanio, akijiziwia matamanio yake akayaziwia, akajinyima raha duniani kwa sababu ya kupata pepo, anashinda malaika, kwa sababu malaika wanamwabudu Allah wenyewe, hawana matamanio. Matamanio malaika hawatamani kula, malaika hawatamani kitu katika mambo ambayo ni ya maasi duniani, lakini sisi tunatamani. Ukijinyima ukaingia peponi, wewe ni bora kuliko malaika. Lakini pia ikiwa utafanya maovu na uko na akili, minyama haina akili, ndio maana inafanya uvurugu na fujo na uchafu, lakini wewe uko na akili unafanya uchafu na vurugu, wewe ni mbaya kuliko minyama. Tuishie darasa la leo hapo, tuache mlango wa maswali madogo. Allahu akbar.
Niko na swali. Majini sawa waliofanyia kiti, yani vita ya Ibilisi. Ulisema yalikimbilia baharini na milimani. Sasa sokoni anafuata nini? Kwa hiyo amejitandaza.
Majini fasi ambapo ni kama tuseme markazi yao ni baharini na milimani.
Mm.
Kwa ushahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaendelea maswali kesho, kazi kifo cha nini.
Mhm.
Tuishie hapo na maswali huko kesho. Nimetumia nguvu nyingi sana leo kwa kweli, nimetoa darasa nyingi.
Okay.
Inshallah tutaendelea kesho inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.